Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la nchi za Kiarabu na Kiislamu wametoa tamko la pamoja wakilaani mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na Irani dhidi ya nchi mbalimbali za eneo la Ghuba na Mashariki ya Kati. Mkutano huo wa mawaziri ulifanyika mjini Riyadh tarehe 19 Machi 2026 ukihusisha nchi kadhaa ikiwemo Qatar, Saudi Arabia, Egypt, Jordan, Pakistan, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu. Katika tamko hilo, mawaziri walieleza kuwa mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yamelenga maeneo ya raia ikiwemo makazi, viwanja vya ndege, miundombinu muhimu kama mitambo ya kusafisha maji ya bahari pamoja na majengo ya kidiplomasia. Walisisitiza kuwa vitendo hivyo haviwezi kuhalalishwa kwa namna yoyote ile. Aidha, walitoa wito kwa Iran kusitisha mara moja mashambulizi hayo na kuheshimu sheria za kimataifa pamoja na kanuni za ujirani mwema ili kupunguza mvutano unaoendelea katika ukanda huo. Mawaziri pia walisisitiza haki ya kila nchi kujilinda kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha Umoja wa Mataifa, huku wakihimiza suluhisho la kidiplomasia ili kurejesha amani na utulivu. Katika hatua nyingine, walitaka Iran kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 2817 la mwaka 2026 likiwemo kusitisha vitendo vya uchokozi, kuacha kuunga mkono makundi yenye silaha katika nchi za Kiarabu pamoja na kuepuka vitisho dhidi ya usafiri wa kimataifa katika maeneo muhimu kama mlango wa bahari wa Hormuz na Bab el Mandeb. Viongozi hao pia walithibitisha kuunga mkono uhuru na usalama wa Lebanon, huku wakilaani mashambulizi ya Israel dhidi ya taifa hilo pamoja na sera zake za upanuzi katika eneo hilo. Mwisho, mawaziri hao walisisitiza umuhimu wa kuendelea na mashauriano na ushirikiano kati ya nchi zao ili kukabiliana na changamoto zinazoibuka, kulinda usalama wa mataifa yao na kuhakikisha amani inadumu katika ukanda huo. Hatua ya nchi za Kiarabu pamoja na Kiislamu za kuweza kuilaani moja kwa moja Irani kwamba inafanya mashambulizi ambayo yanakiuka taratibu, lakini vile vile kwa jinsi ambavyo ameeleza hapa kwamba wana haki ya kujilinda, lakini vile vile imeitaka Iran kusitisha mara moja mashambulizi hayo, zinatokana na kukithiri kwa mashambulizi ya Irani dhidi ya nchi za Ghuba, kwa sababu sasa hivi Irani ni kama vile imevuka mipaka kwenye mashambulizi yake, inashambulia sasa miundombinu ya nishati ya nchi hizo za Kiarabu ambazo zimekuwa zikitegemea nishati kwenye uchumi wake kwa kiasi kikubwa sana. Vituo vya mafuta vimeweza kushambuliwa, mitambo ya nishati inashambuliwa. Kwa hivyo wameona sasa kuna wajibu wa kuweza kutoka fronti na kuanza kupinga mashambulizi ya Iran na kuitaka Iran iweze kuacha kusapoti hata makundi ya wanamgambo yaliyoko katika mataifa ya Kiarabu. Kwa kweli vita hivi vinavyoelekea kwa hivi sasa ni kwamba mataifa ya Kiarabu na Kiislamu wameanza sasa kuigeuka Irani na kuiona kwamba inazidisha mashambulizi pasipo na ulazima wowote, kwani wanaingizwa kwenye vita ambavyo haviwahusu kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini Irani ilieleza kwamba ingeongeza mashambulizi yake kama ingeona viashiria ambavyo vinaonyesha wazi kwamba anga zao zinatumika kuweza kuishambulia Iran. Basi kwa taarifa zaidi, mtazamaji wetu, kaa nasi leo hii hapa uweze kufahamu yote yanayojiri katika anga za kimataifa.